Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote.
Karibuni.
Asante sana sana.
Karibuni.
Habari yako bwana?
Safi, sure.
Marhaba. Sasa umesikia? Chagua nguo tatu, mbili zako, moja ya mama yako, sawa?
Sawa.
Haya.
Ah.
Na hizi hapa hizi. Fashion nzuri. Hii hapa. Naionaje hii?
Nzuri.
Na kama mnataka kuvaa labda sare sare hizi kwa
Sio kwenye shughuli bwana.
Nataka uchague nguo nzuri kabisa, ziwe tatu, mbili zako, moja ya mama yako, sawa?
Sawa baba. Hizo
Kuna hiyo hapo hiyo.
hizi zina wanyama nje.
Kijana una vocha?
Ah, vocha ni duka la pili hapo mzee.
Okay. Sasa Emeka, wewe endelea kuchagua chagua hapo, ngoja nikachukue vocha kidogo.
Be.
Nipe nikutolee dada.
Hii hapa.
Huyu ni babako eh?
Eh. Tolea hii hapa.
Nani mkali? Inaonekana ni mkali. Zipo fashion nyingi.
Nzio.
Sijui naweza nikapata namba yako ya simu.
Ya nini?
Ah, sisi sote wa Tanzania bwana. Eh? Tunawasiliana. Naweza hata kukujulia hali. Eh? Yake namba yako ya simu. Unasema na nyingine kwanza?
Hiyo hapo. Hii hapa.
Asante. Chagua, angalia zote.
Bado mmoja kwangu la mama.
Kuna hii hapa hii.
Ah, mimi ya asija.
Basi angalia hata kule kama unaona.
Tolea.
Yaani
Asante.
Vipi, umeshazipata?
Eh.
na hii
Yani.
Okay. Sasa na ndai bei gani?
37,000.
37.
Yeah.
Okay. Hela yako. Aya. Sasa naona una vitu vizuri hapa eh.
Eh, vimetoka Oman hivi.
Ila ndo
Eti eh? Okay.
Asante.
Haya, karibuni.
Basi asante sana.
Haya, karibu.
Haya, nakuja kuungisha tena siku nyingine.
Haya, asante, karibuni.
Haya, leo nimekuja nilikuwa siko vizuri sana.
Basi bwana. Siku hiyo nipo mimi na mshikaji, unajua eh? Natembea tembea hivi, mbele kuna jamaa mmoja hivi, mbavu. Unajua eh? Mara huu defender hiyo. Unajua? Mara tukasikia sauti, simameni. Tukasimama. Unajua ile? Kusimama, wale jamaa, mnatoka wapi saa hizi usiku? Mimi nakujibu sina. Nikaenda kujificha nyuma ya yule bouncer. Unajua? Yule bouncer akanikataa. Oh, mimi hata simjui huyu. Na sijui hata ametokea wapi. Nikaona oho, mambo haya ya kwenda lock up. Mimi huyu nikaunga mzee. Kila Nikikimbia na hisi askari ananigusa. Kila nikikimbia ananigusa. Nikapata idea nimshike mikono yake nimtupe kwa mbele. Sasa ile namshika nimtupe, kumbe miguu yangu mimi chini, nikazimika. Sasa kuja kuzinduka, uliza ni wapi? Nipo polisi. Pole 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 mama, pole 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 pole. Alafu kuniambia umepaonaje hapa?
Sio sana. Hapashindi utamu wa maneno yako. Natamani ingekuwa zaidi ya hivi, maana faraja yako kwangu ni kubwa sana. Nashukuru Mungu akukuleta kwangu mapema. Kisu, nakupenda sana.
Nami pia nakupenda.
Hey, mama. Halo mama. Niko njiani nakuja mama. Sawa. Kisu, nisindikize. Maana baba akipiga simu hapo itakuwa balaa.
Ebeka, kiukweli hali hii inanikosesha amani sana. Nashindwa kula tunda langu, kila siku naishia kulisuuza. Kweli?
Usiseme hivyo Kisu.
Okay, Emeka, kuna kitu nitahitaji ukifanye, na ukikifanya nitajua ni jinsi gani umeliingia moyoni mwako.
Sawa. Kweli.
Ukimaliza kuonana na huyo mpuuzi mwenzio, nisaidie kuchuma fimbo na maelezo yaliyojitosheleza mulikuwa mnafanya nini. Uje na fimbo mbili tafadhali. Nimemaliza.
Zote hizi mwanangu.
Kabau yako.
Nimekuambiaje kuhusu kuchekeana na mjitu wa mtaani? Na kwa nini umeenda sokoni umechelewa muda? Na katika nguo zote hizo ndio kaona za kuvalia sokoni? Unaona la kutongozwa tongozwa eh?
Lakini
Usinijibu chochote. La yako mimi niongee nionekane mbaya. Bado umesimama hapo ili waje kutongoza tena? Hujalizika na hawa sokoni? Ovyo.
mchele mzuri kweli.
Najua kuchagua. Tena hasa akimpata mkono wa mtu.
Yaani una radha mdomoni.
Umeona? Bodyguard wa Malkia huwa anakuja. Kunguru kasema kila mtu kwao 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 kwa.
Walikuwa wanafundisha nini? Lema. Ulikuwa unajadili nini na mke wangu? Tuti?
Be.
Mlikuwa mnamfundisha nini mke wangu?
Asali ulambe wewe, nyuki watuume sisi. Tulikuwa tunajadili kuhusu pedi mpya zimetoka. Zinakunyonya na kukuacha mkavu, sijui ulikuwa unahitaji ngapi?
Tuti? Tuti na Lei. Nimeshawaambia mazoea na mke wangu sipendi, sihitaji. Kila siku mmeshazoea nyinyi kubadilisha mabwana, ndio mnataka mniharibie na mke wangu.
Ndio fani yetu duniani.
Tuti, tafadhali nitakuja kufanya kitu kibaya.
Tumeshafanyiwa sana vitu vibaya, wewe umechelewa.
Mwendo kasi.
Upandi bila tiketi.
Haya, unajifunza nini kupiga umbea hapa? Huna kazi ya kufanya, angalia TV. Umeme hakuna, soma kitabu. Kitabu hakuna, soma magazeti. Daily News, Mwananchi au Guardian. Usisome ya udaku. Ya udaku yanafundisha umbea na kutafutiana mabwana. Usinijibu chochote. Nimeshakukataza. Sihitaji ukae barazani. Nimekukataza.
Haya, poa. Ah, Ray Richards, niambie.
Poa mambo.
Poa, naona kwenye ubora wako. Umenogaje?
Acha mbombo zako, sema shida yako.
Mi mtoto ule mpangaji mwenzenu ule.
Mwenzangu, namuogopa bwana yake. Kisa cha kutoka Manundu.
Bwana yake kitu gani bwana, mwili box mbavu spoku mbugila mbugila ule atatuambia nini sisi wazawa? We niweke.
Sasa la msingi mimi nimemwacha anaoga. Muda si mrefu atakutana na sokoni. Msubiri.
Haya bwana, ushanikataa, nitafanya nini?
Kawaida tu.
Ray, kwenye ubora wako.
Kawaida yangu.
Unaenda wapi?
Naelekea sokoni kununua mahitaji.
Hivi una nini Emeka? Sihitaji utoke humu ndani. Eti sokoni. Unaona mimi ni mjinga eh? Mkakana vibwana vyako huko eti nitamdanganya naenda sokoni. Hivi unanichukuliaje Emeka? Na kuuliza unanionaje?
Lakini
usinijibu chochote. Labda wakufuate humu ndani. Sokoni nitakwenda mwenyewe.
Da. Hili jamaa linanongwa kweli. Janaume zima linaenda sokoni. Shakanyaga waya.
Natia kila kitu.
Weka kila kitu, kasoro jivu tu.
Poa. Sasa niangushe.
Mimi sikuangushi.
Alafu unajua kama nilimtuma Lei aniunganishie yule demu. Sasa Lei sijamuelewa. Sijui naye anataka yule.
Ah, yule mjanja mjanja tatizo.
Sasa mimi mibonge mibonge sio type yangu. Mimi napendaga vipotable.
Wewe tena soja machipsi.
Kama kawaida.
Poa bwana.
Fanya uniweke bwana, nakuaminia bwana.
Ah, usijali wala nini.
Au nipe namba zake.
Kwa namba utaharibu. Kwa sababu gani nachokwambia hivyo? Yaani nikikupa namba yule namba ngeni apokee hii.
Tuti mimi nakukubali bwana.
Mie tena waziri wa matatizo na mambo ya ghafla.
Ofa yako iko pale pale. Yaani akikubali hapa chips yai hapa mchana na jioni hapa mwezi mzima free.
Ehe, nini na nini? Sio mpaka na hospitali.
Shua ujue. Nakutegemea Tuti.
Poa, usijali wala nini.
Usiniangushe mwanangu.
Haina noma.
Soja.
Oya.
Muda wote nakuita usikia au vipi?
Sijakusikia mwanangu, niambie.
Kama ufilisiki mwaka huu, ufilisiki tena.
Hayo maneno yako hayo.
Mimi sinakwambia. Yaani wewe kila demu unamtaka wewe, kila demu unamtaka wewe. Ndugu yangu tutakuzika kwenye kilambo. Acha tamaa.
Sikiliza mwanangu Sanka. Kwenye nani zangu usiniingilie kwenye biashara zangu, sawa? Kwanza hii sio maskani ujue. Kaa ukijua hii sio maskani. Sawa? Wewe kama umechoka unatembea. Umenielewa? Kama umechoka unafanyaje? Unatembea. Hii sio maskani. Achana na mimi kabisa, usiniingilie kabisa ni kwenye himaya yangu.
Basi. Mbona unaongea kama wimbo taarabu bwana, si ameisha?
Wewe sema tunaiba taarabu. Hapo utakopokai hapa ujue. Utakopokai tena hapa, utakopokai hapa Sanka. Sawa? Umenielewa? Hujanisaidia kwenye msingi wangu hata dala. Umeelewa?
Basi kausha mwanangu, rasta kasha mind yule. Tumkaribisha shetani bure hapa.
Yaani usiniingilie kabisa yani.
Basi kausha mwanangu rasta. Endelea na mambo yako.
Nataka kuniletea tu mambo yako.
Hey, hello. Huyo bodyguard wako yupo? Shoga yangu toka nje nje kukumung'unyisha ubuyu. Haya poa.
Kuliko ni shoga yangu kuniita barazani.
Shoga yangu hongera.
Hongerea nini?
Kweli namba yako imetoka, nyota yako imeng'aa.
Unamaanisha nini?
Ah, wenzetu nyinyi mlioshoa mpendwa pendwa, kila mnakopita mnapendwa. Sie tulioshoa mnuka nuka. Kila unakopita unanuka, mama minzi ng'ee.
Umeanza. Ah, na tumeanza bwana.
Shoga yangu, soja machipsi.
Kafanya nini? Soja machips.
Kafanya nini? Mwanamke majifia matatu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha soja mwenzangu anakutaka. Upo kimapenzi.
Kivipi? Ananipenda mie?
Na ndo kanituma ujumbe ndio huo.
Unasikia Datuti? Nakuheshimu.
Ai, milo nalijua.
Datuti, nakuheshimu. Sitaki nivunje heshima yangu kwako, sawa?
Sasa utavunja kwa lipi?
Unanielewa? Nisikilize.
Nakusikiliza.
Kisos, tumetoka mbali sana. Shida, dhiki, karaha, wivu nimeshazizoea. Hujui nimetoka naye mpaka nimefika hapa, sawa? Sina haja na soja machips. Tena usitaki tugombane, sawa? Simuhitaji na kumwambia sina shida naye. Babu nini?
Nimeumbuka mtoto wake. Zile oda za chips tena zishakuwa basi. Hai. Kweli kwenye miti hakuna jinsi.
Kajiandae tutoke.
Tunaenda
Tunaenda beach kupunga upepo wa bahari.
Okay.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Eti eh?
Muda mrefu sijatoka kwenda beach.
Basi nenda pasta basi. Tuwai.
Yeah.
Jiandae.
Okay. Hapo.
Rangi yake Sijaipenda. Kwanza haijakupendeza. Design yake sijaelewa kabisa. Haifai hiyo. Unajua ukivaaga dira unapendezaga sana mke wangu.
Dila.
Ya, dira.
Nivae dila alafu niende bichi.
Ya, unapendeza lakini.
Sivai dila.
Utavaa.
Kiso, sivai dila.
Utavaa.
Sivai dila.
Utavaa.
Mimi sivai dila.
Pale na
Kuna wanaume hapo nje.
Mkaambizana wakae kibarazani ili ukitoka tu akuone. Ah, kumbe ndio maana ulikuwa unavaa vinguo vya ajabu ajabu. Eh? Emeka. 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 Emeka.
Hongera mister. Mkeo ni mjamzito. Nimewaandikia kipimo cha ultrasound ili kujua maendeleo ya kiumbe alichonacho. Kwa hiyo mtaingia chumba namba 2 kwa vipimo.
Okay, ni wa kike au wa kiume?
Ni mapema mno kujua jinsi ya mtoto kwa sasa.
Ni wa kike au wa kiume anayemfanyia ultrasound?
Ni mwanaume, kwani kuna tatizo?
Kwani kuna ulazima wa kufanya ultrasound?
Of course. Lakini kijana wa maabara ni mtu mzoefu na mkeo yuko kwenye mikono salama. Ondoa shaka.
Huo uzoefu wake sio kwa mke wangu. Kama hakuna wa kike wa kumfanyia, basi tunaondoka.
Kwa kweli hakuna wa kike. Lakini kama hofu yako ni mkeo, nitakuruhusu ingia katika chumba cha procedure na hakuna baya itakayotokea. Niamini.
Halo Sita. Naomba ruhusa, nataka kutoka. Naenda kununua miguu ya kuku. Sawa, lakini iwe kwa Soja Machipsi. Okay. Miguu hujanunua kwa Soja.
Ndipo niliponunua, nimeacha kazi zangu nikawahi faster.
Hujanunua kwa Soja. Kila anachokipika Soja mimi nakijua. Na kama umenunua kwake, basi hajapika yeye.
Hivi una nini wewe mwanamke? Kila mara unalitaja jina la Soja tu. Unaona mimi najisikia raha unavyotaja mara kwa mara. Kwani nikinunua kwa Fadhili Ngoma huwezi kula? Una nini wewe mwanamke?
Lakini
Usinijibu chochote.
Nakujibu. Kiso, mimi nakujibu na nitakuwa nakujibu. Tuone utanifanya nini. Ati unafanyaje? Unathubutu kunyanyua mkono wako na kujaribu kunipiga na hali? Hebu nikukumbushe. Hujanitolea mahali. Huna haki yoyote juu yangu. Wewe ulikuja kwetu usiku na ukanitorosha. Hata hivyo bado unahitajika kwetu. Una haki ya kunipiga hata kama ningekuwa sina ujauzito. Nimekuchoka. Kiso, nimekuchoka na mawivu yako ya kijinga. Yamenifika hapa. Sipumui, nisitoke nje, nisisalimiane na watu, watu wasije kwangu. Nimekuchoka. Haya sasa, na hili mimba lako nisitibiwe kwa raha. Nimekuchoka Kiso. Hii mimba nitalea mwenyewe. Mimi na wewe basi.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wanahofu kila hali, wengine